Bwana, leo kupitia taarifa ambayo ameitoa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na ule ni mkeka wa kamati ya nidhamu kupitia bodi ya ligi TPLB, na huu ni mwenendo wa matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yakifanyika katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mechi nambari 54, mchezo ambao unawakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, mchezo huu ambao ulimalizika kwa sare. Klabu ya Young Africans na Simba zimetozwa faini ya shilingi milioni 5 kila mmoja kwa kosa la walinzi wake kugombana na kutoleana lugha ya matusi, jambo lililozuia ama lililozua taharuki ya kuchafua mchezo huo wakati klabu ya Simba ikiwasili uwanjani hapo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 47 kifungu cha kwanza ya ligi kuhusu udhibiti kwa klabu katika namna moja ama nyingine, jinsi hali ambavyo ilivyo. Young Africans nao wameingizwa kwenye mkumbo huo na ameweza kupewa adhabu. Unaweza kutuambia hapo katika maoni kwamba kitendo ambacho ama taratibu hizi zimekuwa zikizoeleka kufanyika mara kwa mara, pengine unafikiri adhabu hizi ambazo zinatolewa na TPLB huwa zina uwezo wa kusababisha wakubwa hawa, wanazungumzia Simba na Yanga, wasifanye makosa zaidi ama zina uhitaji wa kuongezwa? Tuandikie maoni yako hapo. Nikukumbushe tu kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako, una nafasi kubwa kabisa ya kuweza tu kufanya hivyo hivi sasa, kwani ukibonyeza tu maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako, basi una nafasi kubwa kabisa ya kuweza tu kuwa wa kwanza kuwa unazipata zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali hususan za kimichezo kutoka hapa hapa ndani ya Kemgongo TV.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube channel yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.